Ninaomba siku ya leo wale ambao Mungu amewapa nafasi ya kuweza kuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kuwa wakuu wa taasisi mbalimbali hapa Tanzania kwa mkono wa Rais, naomba tu mnisikilize. Hiki ambacho naongea hapa kinaweza kuwasaidieni kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye pia. Lakini pia kwa wewe Mtanzania ambaye una ndoto ya kuwa kiongozi katika nchi hii, pia unisikilize tu, itakusaidia kuweza kuongoza vizuri katika nchi yetu Tanzania. Haya yote tunaongea hapa, mwisho wa siku tuwe na nchi iliyo bora. Yote haya tunaongea hapa, mwisho wa siku tuwe na nchi nzuri. Watanzania wote tuishi maisha yaliyo mazuri. Siongei hapa ili eti kuje kutafuta umaarufu, kutafuta kujulikana, alafu baada ya hapo nimejulikana, alafu nini ambacho inanisaidia? Hapana, lengo ni tuwe na nchi iliyo nzuri. Kwa naomba tu wale viongozi ambao Mheshimiwa Rais amewachagua, nisikie tu, hii itawasaidia. Lakini leo nitaongea hasa katika mkoa wa Arusha na kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Kiumri yule bwana ni kaka yangu kabisa, ni brother kabisa. Na kaka huyu ameanza katika mkoa huu wa Arusha vizuri, alikuwa anakwenda vizuri, lakini sasa hivi ameanza kuingia porini, ameanza kuingia vichakani. Lugha rahisi, lugha nyepesi, ameanza kupotea. Kama ni watu wale wasiojulikana ndio walimkamata akapotea ule mwezi mzima na akarudi kimya kimya hapa, hata haongei, hasemi kama ni kweli nilikuwa likizo, hazungumzi, hasemi kwamba nilitekwa, hazungumzi. Kama ndio walimteka wakamwambia aende aache ile njia, it's okay, ni sawa, na siwezi kumlaumu kabisa, maana hata Yesu walimkataa Bethlehemu akaenda Nazareti, nao pia wakamkataa akaenda Kapernaumu, nao pia wakamkataa. Mwisho wa siku Israeli yote kamkataa, akasema ufalme huu umeondolewa kwenu, umeenda wapi? Kwa mataifa. Kwa hiyo watu wakikukataa, it's okay, unaacha, sababu uongozi ni hiari. Watu hawalazimishwi kuongozwa. Kama watu wenyewe ndio wamekataa, it's okay. Hata mimi leo hii hapa ninaposhauri hapa, mkaniambia Steve, kuanzia leo acha, naacha. Nitaenda kuhubiri Botswana huko. Watanzania wote hao wakinikataa, sitang'ang'ania Tanzania. Nitaenda Botswana, nitaenda South Africa, nitaenda kule Zimbabwe, nitajifunza Kiingereza ili sasa nianze kuhubiria mataifa mengine. Nitajifunza hata ni Kizulu, nikaongea Kizulu kule South Africa. Kwa nini Watanzania wamenikataa? Nisiwe mtu wao wa kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni sawa sawa. Kwa hiyo kama na huyu bwana na yeye wamemkataa, wakamteka, alafu wakamkataa, nisokee kabisa. Lakini kama hayo hayakutokea, ni akili zake. Mimi nataka nimshauri, maana rafiki yangu huyu, kaka yangu huyu Makonda ameanza kupotea. Ameanza vizuri, lakini sasa hivi ameanza kupotea. Ninaomba nianze na kusoma hii mistari mitatu ambayo ipo kwenye kitabu kile cha Methali, alafu nitazungumza na baada ya hapo nitatoa ushauri wangu. Methali 11 mstari wa 14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kwa hiyo kama kwenye taifa hakuna watu wanaoshauri, wakina sisi tunaoshauri, taifa lazima lianguke, utawala lazima uanguke. Magufuli alituzuia kipindi kile tusishauri na tusiongee, akatuwekea makodi kwenye YouTube huku, channel ya YouTube hii unalipia sijui milioni 2 ili tuongee, akatuzuia kabisa. Mwisho wa siku baba yetu Magufuli ameanguka, ameenda, taifa ameliacha, wengine wanaishi. Lakini Methali pia ya 21 mstari wa 31 anasema, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Unaona, farasi anawekwa tayari kwa ajili ya vita.
Farasi ni nani? Ni yoyote ambaye amebeba ajenda za kitaifa, amebeba mambo ya kusaidia nchi yake, taifa lake, familia yake. Lakini anayeokoa ni Bwana, Lord. Aliwaambia Bwana ni mamlaka za Mungu, na mamlaka za Mungu ni utaalamu wa Mungu, ni watu ambao wana utaalamu, ni professional, wana utaalamu. Kwa hiyo hawa wataalamu ndio watakaookoa. Wataalamu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sio kila anayeshauri ni wa kufuata ushauri wake, isipokuwa wale wanaoshauri kwa utaalamu au wataalamu wa kishauri, hao ndio wataokoa taifa. Wataalamu wa nani? Wa Mungu, wanaitwa Bwana au Lord. Namalizia Methali 24 mstari wa 6, alafu nizungumze. Nasema, maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kwa hiyo ukianza kujishauri mwenyewe, ukawa na mawingi, ukawa na wingi wa mashauri yako mwenyewe, ukawa na stress zako za kujishauri. Maana mtu ambaye anajishauri mwenyewe na ana wingi wa mashauri ndio mtu ambaye tunamuita ana stress. Yaani ukaanza kujishauri mwenyewe, mwisho wa siku utaamkia kwenye kufanya vita. Chunguza watu ambao wanajishauri wenyewe na sio Mungu anawashauri. Mwisho wa siku wanainua matatizo kwenye jamii na migogoro. Kumbe mashauri haya yatakiwa wapi? Kwa Bwana. Sasa mimi ni mshauri. Mimi ni mshauri wa Mungu. Na kabisa nitaongea hapa kitaalamu. Nitaongea kabisa kwa utaalamu wa kimungu. Lakini pia bila kusahau, naomba tu niongee kidogo hapa. Mimi pia Bwana amenipa nafasi ya kusoma mambo ya maendeleo ya jamii. Nimesoma Biblical Study and Community Development, kuleta maendeleo kwenye jamii kwa kutumia Biblia. Nina ka degree. Kwa hiyo ninayoongea hapa sio mpumbavu, sio mjinga. Nina ka degree ka haya mambo ya maendeleo ya jamii na mambo ya Biblia. Na ka degree kangu ako ninako. Kwa hiyo pia ninayoongea hapa sio mjinga, sio mpumbavu, naelewa. Naomba nizungumze vizuri. Tunapoweka serikali madarakani au tunapochagua serikali, ni ili serikali ije ilete maendeleo kwa watu wake, kwa jamii yake. Tunapochagua viongozi hawa wakuu wa mikoa, hawa ambao kabisa wanapewa na majeshi, acha hawa wasemaji hawa bunge, ongelea hawa ambao tayari wanakuwa na hatamu, kwa maana wanakuwa na majeshi, wanakuwa na rasilimali, wanakuwa na sosi na vyanzo vya kiuchumi, vyanzo vya kimaisha. Naongelea hao. Tunawachagua ili sasa wajue jinsi ya kutumia hivi vyanzo kuleta maendeleo kwa watu wake. Katika uchumi kuna vitu viwili. Wale ambao kidogo mnafahamu uchumi, haya yanayoongea hapa mtayatambua. Kwenye uchumi kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa macro economy au kwa lugha ya Kiswahili uchumi mkubwa, na micro economy kwa lugha ya Kiswahili ni uchumi mdogo. Yaani ukisikia micro ni uchumi mdogo sana, yaani mdogo sana. Sasa tunapoweka serikali madarakani, sio ili ishughulike na uchumi mdogo, ni ili ishughulike na uchumi mkubwa. Narudia tena, purpose ya kuwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ni ili watengeneze uchumi mkubwa. Na uchumi mkubwa unaanzia kwenye level ya ajira. Narudia tena, narudia tena, narudia tena hapa, mnisikilize tu vizuri. Uchumi mkubwa unaanzia kwenye level ya ajira, kuajiri. Mtu anayeajiri automatic ameingia katika uchumi mkubwa. That's why hata pia kwenye historia mnafahamu, wamekuja hapa Wajerumani, wanachukua mashamba alafu wanaingiza watu huko, wanawaajiri. Wajerumani wakawa wana nguvu kubwa sana. Kwa sababu gani? Huko Afrika wana mashamba, alafu pia wameajiri watu hawa Afrika, wanalima kule mkonge, wanalima ngano, wanalima mahindi, wanalima ufuta, alafu wanachukua zile yale mazao wanakwenda kuuza ulimwenguni, wanapata pesa, wanakuwa na hali kubwa ya maisha. China leo hii Imeamka kwa sababu gani? Rais wake na wakuu wa majimbo wamejua kutengeneza ajira. Ukiona vijana mtaani wanavutavuta bangi hovyo mtaani, wanaleolewa hovyo kwa mapombe, wanakuwa na mizaa mizaa ya kijingajinga mtaani, ni kwa sababu hakuna nini? Employment. Kwa nini hakuna ajira? Ishu ya ajira si ya hawa vijana. Ishu ya ajira ni ya serikali, ndio inatakiwa itengeneze employment. Kaangalie China kitu ambacho wanafanya. Okay. Nini ambacho sasa hizi ajira zinaanzia wapi? Zinaanza kwenye kuzijua kero kwanza za wananchi. Wananchi wana kero gani? That's why nilipoona Makonda anaanza kushughulika na kero za wananchi, nikasema yes, hapa Arusha inakwenda kuamka. Kwa nini? Ukianza kushughulika na kero za wananchi ndio utajua hawa wananchi uwafanyie nini, waekee nini ambacho kitawaajiri, watainuka. Naelewa vizuri eh? Narudia tena, microeconomy, uchumi mdogo ni kwa ajili ya mtu asiyojiweza, yani mtu ambaye okay, lugha ya mtaani tunaita mission town, mtu ambaye ni mission town, yani yeye anaangalia ambacho kipo afanye kiende. Hiyo sio level ya serikali hiyo. Mtu kama kabisa mtaani anakota kopo ili aishi, hiyo ni micro, unamwacha huyo. Lakini kwa mtu ambaye tayari yeye ni mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha anainua watu kiuchumi. Kwenye level gani ya uchumi? Employment, kutengeneza ajira, kuwaingiza watu kazini, kuwafanya watu wafanye kazi za kiuzalishaji, watu wawe productive, watu wawe ni wazalishaji. Arusha ianze kuzaa. Tukiangalia hawa vijana, sijui hawa mnawaita wadudu, muone kabisa wakiwa wanazalisha vitu, wanaingiza pesa, sio kuja pale kufanya maigizo, kuvaa viatu vikubwa. Okay, kama wanavaa viatu vile vikubwa alafu wanaingiza pesa, it's okay, ni sawa. Lakini tunaangalia, je, hao wananchi wanaokuzunguka hali yao ya uchumi imekaaje? Matukio unayoyafanya yanawazalishia nini? Range Rover au Land Rover Festival imezalishia nini kwa mkoa wako? Mimi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, nitakuwa ni dili na ishu za Arusha kwa raia wale wa chini, niwavute waje huku. Yaani mimi okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba niongee vizuri na mnielewe. Macro economy inajishughulisha na utengenezaji wa ajira. Kila tukio ambalo unalifanya kama mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, lazima kwanza lizalishe ajira. Nani wameajiriwa hapa? Na sio ajira hizi za muda mfupi za siku mbili imeisha tatu. Hapana. Macro inajihusisha na permanent employment, ajira za kudumu. That's why walikuja hapa Waingereza wanawaajiri watu kwenye mashamba kwa kudumu, sio temporary. Ajira za muda mfupi ni za micro, za uchumi mdogo, tunaita vibarua. Zile ni ajira, zile ni micro, uchumi mdogo. Nielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Tuangalie nchi za wenzetu wameinukaje. Tuangalie madisi wa wenzetu, marasi wa wenzetu wameinukaje. Nasema hivi, kama mmepigwa pini ni sawa, kama mmezuiliwa ni maagizo kutoka juu kwamba hakuna, it's okay, sio laumu wala sina haja ya kuwashauri. Lakini kama ni nyinyi wenyewe, inabidi ushauri huu muuchukue, mbadilike. Tusianze kufanya matukio ya kujitengenezea umaarufu usiokuwa na maana. Kaka yangu huyu ameanza vizuri sana sana. Sasa juzi naona hapa watu wanafunga safari, wanakuja huku na ma Land Rover kuja kuonyesha. Okay, ni sawa. And then what? Nini ambacho kinafuata?
What next? Baada ya ile tukio la Range Rover Festival, haya, what next? Imezaa nini? Imezaa ajira ngapi? Yaani imeibua kitu gani? Yaani nini kimeibuka? Nini kimeibuka ambacho watu watajishika hapo moja kwa moja? Nini hicho? Ndio maana nawaambia Tanzania tuna matatizo ya utawala. Tanzania tuna shida za uongozi. Tuna matatizo ya uongozi. Watu wanataka ukubwa ambao, narudia tena, kuna kauli moja ambaye baba yangu huyu anaitwa Maboya, baba wa mitume na manabii. Kuna siku tarehe 15 ya mwezi huu wa 10 mwaka ni huu 2024, akatuambia kupishana mawazo sio kujenga uadui. Mimi napishana mawazo na ninyi na sijengi uadui, na hata nikiwakuta mahali kabisa nitawasalimia vizuri fresh kabisa. Kuna watu wanafikiri kwamba eti ninavyomkosoa rais hivi na nini, alafu eti nikutana naye nitavimba. Si vimbi, namsalimia kama kawaida na anampa heshima zake kama kawaida, sababu kupishana kimawazo sio uadui. Kuna wengine hapa hawana akili, wataanza kujenga uadui. Sijengi uadui, mimi anashauri hapa, nashauri kwamba hichi kitu hiki sio. Haya basi, labda kuna jambo ambalo labda Mheshimiwa Makonda angekuwa nalo, labda linahitaji fedha, fedha halina, alafu tukaita hiyo Land Rover Festival ili tupate fedha, tuanzishe mradi fulani, tuajiri watu pale wafanye kazi. Sasa hii nini? Ni vitu gani sasa hivi? Na kabisa watu wanashangilia. Sasa unasema hivi, kama nchi tunaenda wapi? Ni nini hii? Ni nini hii? Lakini leo hii ukiweza kumstable huyu mama ambaye huku amedhulumiwa uwanja wake, ukamsaidia akapata uwanja wake pale, akafungua duka pale, akaajiri watu, tayari nchi imeenda. Ndio, kuna mtu leo hii anadhulumiwa leseni ya biashara, wanamfanyia figisu huku, ukamsaidia huyu leseni yake ya biashara ikakaa vizuri, akaanza biashara, akaajiri watu, tayari tumeenda huko. Sasa tunafanya vitu gani hivi? Haya, nimesikia tena eti kuna sijui Balloon Festival. Ingalikuwa tunafanya marketing masoko kwa ajili ya kuwaita watu wa nje. Anyway, mimi nisiongee sana. Nisiongee sana. Kwa sababu result never lie. Matokeo hayatudanganyi. Land Rover Festival imeisha. Imeleta matokeo gani? Matokeo ni nini? Sisi tunaangalia matokeo. Maana mti usiozaa matunda huo unakatwa. Tawi ambalo halizai huo linakatwa, na halikatwi likae tu hapa. Unalikata alafu unatia kibiriti, unachoma moto lisitokee tena. Land Rover Festival ni mti sawa, umetuletea matunda gani? Na matunda ambayo tunataka employment, watu hawana ajira. Yani Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Siongei hapa, naomba kabisa niseme hapa. Tuwe na akili wa Tanzania. Siongei hapa kwamba eti huyu bwana namchukia. No, hapana. Najaribu kushauri kwamba arudi kwenye ile njia yake ile ya mwanzo. Ile njia ile ya kushughulika na hawa wananchi wa chini. Hawa wa chini hawa ndio wa kuinua hawa. Hawa wananchi wa chini hawa wakivurugwa wanaweza wakafanya vitu vya hovyo sana hapa. Hawa wa chini tuwainue angalau wasogee mahali fulani hivi. Waje sehemu fulani hivi. Arusha kuna vitu vingi vya kufanya. Tatizo havina mitaji. Havina mitaji. Arusha kunahitaji watu wasimamiwe. Sababu asilimia kubwa ya watu wa Arusha hata pia tu elimu ile ya form 4 wengi hawana.
Kwa wanahitaji kusimamiwa. Tunaweka. Hebu nisome kitabu kile cha Yohana 15. Yohana 15, nisome mstari wa kwanza na wa pili. So mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizae, ili lizidi kuzaa. Yesu anajiita mimi ni mzabibu. Jambo la kwanza tujifunze, kwa nini anasema yeye ni mzabibu? Kwa nini? Israeli walikuwa wanapenda mazabibu, wanapenda kunywa waini, wanapenda divai. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda midivai, wanapenda miwaini, mizabibu ile. Kwa anasema hivi, mimi ni mti huu wa mzabibu, ni mti ambao unapendwa na Israeli. Lakini mimi ambaye ni mti, Mungu ndio ananiangalia. Lakini kama kuna matawi ambayo hayazai, nayaondoa. Alafu matawi ambayo yanazaa nayasafisha ili yazae, yazidi kuzaa. Lazima unapoanzisha kitu kiwe ni kitu ambacho kinapendwa na watu. Kwa nini watu wanapenda kitu? Kwa sababu kinawasaidia. Upendo ni msaada. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumwachilia mwana aje ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Kwa hiyo Mungu alimwachilia mtoto wake pekee Yesu ili watu waokolewe. Watu wana upendo wa watu upo kwenye wokovu. Asikwambie mtu mimi fulani huyu nampenda. Swala sio kumpenda. Swala huyu mtu ananiokoa hapa. Ndio maana angalia, yoyote ambaye unampenda usimhudumie uone. Usimhudumie, upendo unaisha. Kile ambacho unakipenda, hebu usikihudumie uone. Utaona upendo unakatika. Mnaongea hapa kwa kujidanganya kwamba upendo hauna sababu. Hakuna upendo usiokuwa na reason. Hakuna. Hakuna. Sababu huwa zinapotea. Sababu huwa zinapotea kwa sababu ya ministry, kwa sababu ya huduma zile. Ndio inafanya ile reason inapotea. Mimi nampenda huyu, alafu ujitoe, alafu eti kwake haujitoi. Maisha. Sasa tunaona hapa kama hivi, okay, huu ni mti. Mambo ambayo mtu anayafanya ni mti. Je, yanawasaidia watu? Kwenye engo ipi? Yanawaokoa kwenye umasikini? Yanawaokoa kiafya? Yanamuongezea nini mtu? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana ameniweka nishauri katika hii nchi. Na siko hapa kujenga chuki, siko hapa kujenga uadui, na sitaki uadui na mtu. Sitaki uadui na mtu. Mimi ni Mungu amenituma. Hicho kitu nimekiona kabisa, nikaona Watanzania wanatoa credit kwenye hili swala. Alafu sasa tuwaulize hawa Watanzania mnaotoa credit kwenye hili swala, wewe hili swala wewe limekusaidia nini? Limekuinua wapi? Au basi ndugu yako wa huku Arusha, sawa, limemuinua wapi? Kama sio masifa tu. Kama mimi nasukuma renji, nicho tu, yani nicho tu. Nasukuma renji mimi. Nasukuma gari ngumu. Maana hizi Land Rover hizi ni gari za wanaume. Kama mimi ni kidume nasukuma, ni sawa, lakini nchi imekaaje? Mkoa umekaaje? Bwana asifiwe sana. Mimi ni ushauri wangu huu. Turudi kwenye wajibu, turudi kwenye macro economy. Tutengeneze ajira kwa watu. Tuibue vitu ambavyo vitawainua wananchi. Tusitengeneze umaarufu ambao hautusaidii. Tuwainue hawa raia huko chini, hawa vijana huko ambao wanakula pombe, hawa vijana hawa ambao wanakula bangi hawa. Hebu tuwasaidie hawa vijana huko. Tuwasaidie, tuibue vitu ambavyo vitawaajiri, tuinue miradi.
Miradi ambayo tutawaajiri hawa vijana waje wafanye kazi hapa, wapate hapo shilingi mbili tatu, waende wakatunze familia zao huko. Tusianzishe miradi hii ambayo haimsaidii huyu mtu huko. Tufungue vitu ambavyo vita create employment. Mi bado nchi yangu naipenda na bado naiombea hii nchi, na naamini one day kuna siku Mungu atakwenda kusaidia hii nchi, na naamini kabisa Bwana atakwenda kusaidia, na Gwajima ndio rais wa hii nchi, sio Mama Samia, sio sababu roho ya baba ijuu ya wana. Alivyo rais ndivyo watu wake walivyo, alivyokuwa Magufuli ndivyo na watu wake walikuwa vile vile. Kwa hiyo unaona hapa hivi ni pale juu palivyokaa. Mimi nasema tu, na sio kwa wadui, na msimtafute. Rais ni Gwajima kwa tabia zake, kwa kuongea kwake, kwa mipango yake, kwa mashauri yake anayoyatoa, rais ni Gwajima. Kwa ukali wake, rais ni Gwajima. Mama hawezi tena hii kitu, tuambiane ukweli, mama hawezi kitu. Ona sasa hivi hapa kuna watu wasiojulikana, ameshindwa kudhibiti. Sitaki kusema ni nani, kwa sababu kiuhalisia pia nilisema mtawajua, na Watanzania wote mmewajua, wasiojulikana mmewajua, na niliyasema na mmeona. Haiwezekani tukawa na nchi hivi, nchi na barikiwe sana.